Question?
Ni kikao kilichowaleta pamoja wakuu wa vitengo tofauti vya wanahabari kukashifu vikali hatua ya katibu wa mawasiliano Edward Kisiang'ani kuagiza taasisi zote za serikali kufanya matangazo ya kibiashara kupitia shirika la KBC.
This causes immense outrage and concern among independent media outlets in Kenya. These directives are not merely misguided, they are blatant assault on the very foundations of a free and democratic society. They violate the principles of media freedom enshrined in the Kenyan constitution, undermine free market principles, and create a hostile environment for media investment.
Taasisi 21 yakiungana kukashifu kile wanasema ni juhudi za kuzima uhuru wa wanahabari kwa kunyima fedha za kuendeleza shughuli zake.
Recent similar action by the very same Professor Kisiang'ani is already the subject of public interest litigation. KBC indeed needs help to grow strong and transform from a state broadcaster to the public broadcaster that the citizens of Kenya enshrined in their constitution. The first step to this is in freeing the hands and minds of the professionals at Broadcasting House to make independent, public-spirited determinations on how to apply its assets and deliver journalism.
Kulingana nao, semi kuwa azimio la serikali ni kufufua na kuimarisha sekta tofauti za serikali zilizofifia zinakiuka katiba na kuhujumu usambazaji wa ujumbe kwa Wakenya na kulemaza sekta hiyo inayowaajiri wengi. Wiki jana wakuu wa idara tofauti za serikali waliamrisha kupeleka matangazo ya kibiashara ya redio na televisheni kwenye idhaa ya kitaifa inayomilikiwa na serikali KBC kwa madai kuwa mitabendi za KBC zinawafikia Wakenya kwa kiasi kikubwa. Lakini viongozi wa vitengo tofauti vya wanahabari wanadai kuwa hatua hiyo inakiuka vipengee kadhaa vya katiba.
It is Kenya democracy that is at stake, not just the free media. We therefore, in light of these alarming developments, one, call on all media practitioners, media entities, and free friends of free media to unite in solidarity in defense of our hard and rights to a free media, access to information, and freedom of expression, and to strongly and jointly rebuff any agents of darkness keen to turn off the media lights.
Mashirika tofauti yametakiwa kuungana mkono na vyombo vya habari nchini kuhakikisha kuwa uhuru wa wanahabari unazingatiwa. Wanapanga kuelekea mahakamani kupinga agizo hilo la serikali.
Our lawyers are working on some papers so that we go to court, and I think once we file, you should be able to be notified that we filed in court, because all these policies, like we said, they will not go unchallenged. We'll challenge all of them.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.